Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, karibu nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zinapatikana kwenye kurasa za awali na za mwisho, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, simanzi na mshtuko, mauaji da. Kuna habari picha hapa inaonyesha tukio kamili lilivyokuwa. Jipatie nakala yako nawe utaelewa vizuri kabisa. Lakini pia mashuhuda waeleza mkasa mzima, risasi za rindima, watano wauawa, wananchi wapagawa, polisi wavamia nyumbani kwa muuaji usiku, waondoka na familia nzima kwa uchunguzi. Lakini utata wagubika dhamira ya mauaji, wataalamu wawapa mbinu wananchi kujikinga na mashambulizi. Habari inapatikana ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na wa nne. Lakini Samia awaonya polisi matumizi ya nguvu kesi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5 upande wa gazeti Mwananchi. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani, Manara atetewa Yanga, Samatta kuifuata Stars Congo, ni habari ambazo zinapatikana ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi. Gazeti Thecitizen kubwa, habari kubwa zaidi ni kuhusiana na mauaji na tukio ambalo limetokea siku ya jana, na kuna mchoro kamili kabisa hapa namna ilivyokuwa na mpaka hatma ya kila kitu. Habari picha zinapatikana ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na wa nne. Jipatie nakala yako Thecitizen, utafahamu hizi habari kwa kina zaidi. Naomba nikupeleke kwenye michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, 18 Simba wanakiwasha tena Morocco, imeandikwa hivyo. Lakini Yanga balaa inakuja, anasema hivyo. Pesa saa tamba watabeba kila kitu, waja na jezi ya kishua, Haji aanza mbwembwe, baba yake afunguka. Lakini pia mastaa Jangwani wafunguka ishu ya Manara, ni moja kati ya habari ambayo inapatikana ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwanaspoti. Lakini ukurasa wa mwisho Mwanaspoti, amsha amsha, Madrid yaweka mzigo rasmi kwa Mbappe, tipsi kali za kubeti ukurasa wa 5 hazijaachwa. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Pata nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako, na kama atakuwa mbali basi kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Good morning.